Tukuone Mungu uliye hai, na hata kama katikati yetu yuko ambaye ameonewa na adui shetani kwenye jambo lolote lile, ameteswa na adui shetani katika eneo lolote lile, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, E Mungu, ukashughulikie hicho kifungo, ukashughulikie e mfalme huo ugonjwa, ukashughulikie chochote ambacho kinamsumbua, kinachoonekana na kisichoonekana, ukawe Mungu na Mwokozi kweli. Tunaomba yote haya kwako Mungu mwenye nguvu zote. Amen. Neno letu ambalo tumepewa kwenye kalenda linapatikana kwenye kitabu cha Habakuki sura ile ya pili. Habakuki sura ya pili mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Habakuki sura ya pili, nitasoma ule mstari wa kwanza hadi wa 4 kama inavyosomeka kwenye kalenda yetu ya KKKT. Maandiko matakatifu yanasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyoofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Amen. Tuketi tafadhali. Na kichwa chetu ambacho tumepewa kwenye kalenda kina beba kifungu hiki cha mwisho, mwenye haki ataishi kwa imani. Imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani. Wapendwa katika Kristo, leo ikiwa ni siku ya matengenezo, siku ambayo kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania mahala pote, kama itakuwa hivyo, kama hakuna sababu, wanazungumza juu ya matengenezo, reformation. Na ningependa niweke mambo machache kabla sijaingia kwenye neno la msingi. Kidogo tu niseme juu ya matengenezo. Kanisa la Kiinjili la Kiluteri tunaloliona leo, ambalo wewe ni miongoni mwa waumini maelfu kwa maelfu Tanzania na duniani kote, ni matokeo ya mtu mmoja anayeitwa Dr. Martin Luther aliyezaliwa mwaka wa 1483, na katika makuzi yake yote baba yake akiwa ni mfanyaji wa kazi biashara itokanayo na madini ya kopa, alikuzwa kwenye familia ya kitajiri. Kwa hiyo suala la maisha tu yale ya kawaida kama wanadamu wengine halikuwa na tatizo, alikuzwa hivyo. Katikati kusoma kwake na kuendelea kwake akapata wito. Sitaeleza mbali sana. Akapata wito, akaingia akawa miongoni mwa watawa. Sisi tunasema wale mamonaki. Kwa lugha zetu za kithiolojia tungesema mamonku, watawa. Na akawa anatumikia nafasi yake hiyo ya kisomi kwenye miaka 1507. Wakati anafanya kazi hizo na kusoma, akawa anatafiti sana juu ya mambo ya usuyo imani. Na kwake ilimpa maswali kila wakati, kwa sababu sheria ya Kirumi ilikuwa inawataka watu Wapate msamaha kwa kununua vyeti ambavyo vilitengenezwa, na kwa hivyo kila aliyekinunua alipata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ni uwezo. Kiwango chako cha fedha kinaamua neema ya msamaha. Fikiri juu ya maskini ambaye anaishi kwenye mazingira ya chini. Ni kama kusema asiye na nafuu ya kununua cheti na nafasi angebaki kwenye hali ya kujishtaki moyoni kwa sababu hali yake hairuhusu. Lakini si hivyo tu. Martin Luther akafanya utafiti juu ya wafu wanapoaminiwa kwamba, na bado mpaka leo inaaminika kwamba mtu akifa anakaa mahali wanapoita mahali pa mangojezi, yaani purgatory. Na hapo purgatory, hawa ambao wanaishi nje walikuwa na nafasi ya kuomba, ya kufanya ibada na vitu vinginevyo ili kumsaidia yule aliyeko purgatory. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote yalimpa kufikiri. Kati ya mwaka 1517 mpaka 1519 kwenda 20, alikaa na kuja na mpango mkakati. Anawatoaje watu kwenye kifungo cha namna hii? Anawatoaje watu kwenye kitanzi cha namna hii? Kwanza akaandika kajijarida kadogo kanakoelezea juu ya uhuru wa mtu, uhuru wa Mkristo, akielezea haya mambo yote, uhuru wa Mkristo. Lakini mbili, akagusa habari ya utumwa wa Babeli, akizungumza namna ambavyo wazee wetu walikuwa ng'ambo ya Babeli na mateso waliyoyapitia. Lakini anaonyesha msamaha na neema ya Mungu katika kuokoa. Unajua unaweza ukawa Mluteri lakini usijue wewe ni Mluteri umetoka wapi. Ndio maana kidogo nimeona leo siku ya matengenezo niseme kidogo. Maana wengi wakishatoka kipaimara huwa wanasahau kabisa. Baadaye akaja na hoja zipatazo 95 zinazoelezea kwa nini anapingana na imani ambayo amekuzwa nayo, na haswa akifikiri juu ya dhana hii kwamba mtu anaweza akanunua msamaha wa dhambi kwa vyeti ambavyo vilitengenezwa ili kujipatia fedha. Neema ya Kristo haiuzwi. Wokovu hauuzwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya na mengine mengi yalimfanya asimame imara, atunze anachokiamini kwa maslahi mapana ya kanisa la Mungu. Labda tu niseme kidogo kwa kuhitimisha, ni kama leo hii tunarudi tulikotoka, na Wakristo wanaonekana kurudi kwa haraka. Wakristo wa Luteri wasiofahamu Uluteri wao na gharama ya Uluteri huu, ni kama wanarudi kwa haraka. Kwa nini wanarudi kwa haraka? Angalia, walio wengi bado wanaenda huku na kule, wananunua bangili wakiamini kwamba zimebeba neema ya kuwasaidia na kuwavusha kwenye matatizo yao. Bado wengine wanafunga safari, wanaenda kwenye nchi za mbali, wananunua maji na vitu vinginevyo, wakiamini ya kwamba hayo maji yamebeba msaada. Ni kule kule. Huyu alifanya kwa sura ya cheti, sisi tumegeuza kidogo. Leo hii watu wanafanya kwa sura nyingine. Ndani ya nchi hii hii wengine wananunua mafuta, wengine wananunua vitambaa, wengine wananunua kanga, wengine wananunua chumvi na kuweka kwenye mapochi yao na wanatembea nayo. Wamesahau kwamba tumekombolewa bure na kwa neema na si vinginevyo. Wokovu haukugharamiwa kwa namna ya kibinadamu.
Ni zao la kiimani limpalo mtu neema ya kumjua Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Angalau kwa kiasi fulani unaweza ukawa kidogo umefahamu mambo machache kwamba wewe ni Mluteri, lakini ni zao litokanalo na mtu mmoja ambaye alikubali kubeba gharama kwa sababu ya imani yake kwa Mungu. Na ndio maana tukapewa pia kichwa kisemacho leo siku ya matengenezo, mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa kwenye neno ambalo tunasoma leo kwenye kitabu cha Habakuki, unaanza kumuona Habakuki kwenye sura ya kwanza akiwa mtu wa kulalamika. Na Habakuki anajawa na malalamiko, masononeko yanatawala ndani ya moyo wake. Unamsikia anasema, E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia? Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Mtu anayeomba na kufika mahali hamuoni tena Mungu kama mtendaji. Anamwambia, mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa hiyo sura hii nzima ya kwanza ni mtu ambaye moyoni mwake amekata tamaa, haoni sababu ya kuendelea tena. Na hakuna kitu kigumu kama hicho. Umekaa kwenye maombi, unaomba Januari, Disemba, miaka miaka, unamlilia Mungu juu ya jambo fulani. Ni ugonjwa umekaa, ni tatizo limekaa, unamlilia Mungu miaka miaka, na ni kama vile unaona Mungu amekunyamazia. Inafika mahali ni rahisi kujiuliza maswali, Mungu bado unanipenda? Bado ningali rafiki yako? Kama mimi ni rafiki yako, kwa nini unaruhusu haya? Waulize watu ambao wamepitia nyakati ngumu, nyakati ambazo kwao ni za machozi. Labda niseme kwa lugha hii nyepesi, mtu anayechumbiwa na kuachwa, akaja kijana mwingine akachumbia akaacha, alafu ni mwombaji, ama ameingia kwenye ndoa, halafu matarajio ya walioko nje ni kuona uzao. Inapita miaka 10 ama miaka 5, hakuna kitu familia inaona. Na ghafla familia zinaanza kumsimanga huyu mama humu ndani, mfano wa Hana. Na huyu mama kwa uaminifu wake anabaki kwenye madhabahu akiomba, akimwambia Mungu nikumbuke, nikumbuke. Lakini miaka inaenda, miaka inasogea. Na huyu binti naye anaona wenzake wanachumbiwa mara moja na kuolewa, hawabaki hapo. Hawawezi kufanana. Ni rahisi sana kufika mahali kumuuliza Mungu maswali magumu, mbona, mbona, mbona? Nataka nikwambie, iwe Mungu ametenda, hajatenda, msubiri. Iko saa ya Bwana kufanya. Haijalishi ukubwa wa jambo, iko saa ya Mungu kufanya na atatenda kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii sura ya pili, Habakuki amekaa na kujitathmini. Ni kama anaona sasa nalalamika nini, nabaki kwenye hii hali mpaka lini? Kwa sababu mtu makini, mtu wa kiroho hufika mahali na kujiuliza. Biblia inasema siku ya mabaya fikiri. Fikiri. Kwa ni kama anajiuliza nabakije kwenye hii hali hata lini? Sawa nimeomba, sawa nimeita, hakuna kitu kinaenda, nabakije hapa? Kuna wengine mambo yakiharibika kwenye maisha na ni waombaji, wanaacha kuomba, wanasusa fellowship.
Wanasusa. Ametangaza huku na kule kwamba mwenzenu nimeokoka, amepatwa na mabaya, hatamani hata kuwaona wapendwa wengine, hataki. Haleluya. Umeokoka miaka mingi, unampenda Yesu hata kama hakuna kitu kimetokea. Baki na Yesu. Baki na Yesu aliye hai. Ni muhimu sana, baki na Yesu aliye hai. Habakuki anasema sasa yatosha, nitasimama katika zamu yangu. Na kule tu kusema, Mungu anajifunua, anasema naye. Ile sura ya kwanza ni kama vile Mungu amenyamaza. Ile tu kutambua hali yake ya ndani, Mungu anazungumza naye wasiwasi juu ya njozi na vitu vinginevyo, akizungumza juu ya taifa la Yuda, Israeli, akisema nao. Wapendwa, ninyi ambao mmepata nafasi ya kushiriki ibada hii ambayo tunajikita sana katika msingi huu mzuri wa mwenye haki ataishi kwa imani, na hapa ndipo Habakuki anaanza kuonyesha imani yake kwa Mungu. Labda niseme mambo machache sana katika ibada hii, mambo machache sana. Imani ya mtu inapimwa nyakati ngumu, na si tu nyakati ngumu, nyakati zenye mawimbi ndipo imani inapopimwa. Na nyakati ngumu humtafsiri mtu kwa urahisi, kwa sababu zinamuonyesha hatua kwa hatua namna anavyoshughulika na jambo, namna anavyoenda na jambo. Na siku zote ni vizuri kujua jaribio la mtu lipo kwenye maeneo kama matatu: namna anavyosikia, anavyoona, anavyotenda. Kwa hiyo utaitafsiri imani kwenye matendo, utaitafsiri imani kwenye namna mtu anavyoona na kusema, utaitafsiri imani kama anatembea kwa imani, kama anaishi kwa imani, utaitafsiri imani kwenye matendo. Na saa nyingine hatuhitaji mtu aseme sana mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, halafu matendo yake hayamshuhudii. Matendo yatokanayo na utu wa ndani yatatafsiri kwa wepesi wewe ni nani. Na ndio maana Biblia inasema vizuri, imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo ukisema kwamba wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni, jambo la kwanza lazima tuone matendo. Amina. Matendo yaliyojaa ushuhuda. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hali kadhalika ukuaji wa imani ya mtu, ukuaji wa imani ya mtu utaamuliwa na yale anayoyasikia, yale anayoyaona, yale anayoyatenda. Ukuaji wa imani ya mtu, unaona nini, unasema nini, unasikia nini, unatenda nini. Imani inaamuliwa na vitu rahisi sana. Haleluya. Haleluya. Unataka kutembea kwa mtu wa imani? Kuna saa kwenye haya maisha ni vizuri uwe kama mitume. Mitume walifika mahali wakajitathmini, wakaona hali yao ya ndani, kwa sababu mambo ni mengi. Wakamwambia Yesu kwenye ile Luka sura ya 17 mstari wa 5, wanamwambia Bwana, tuongezee imani, tuongezee imani. Kwa nini? Kwa sababu wameweka mikono juu ya walio na vifungo, wanaona mambo hayaendi. Petro naye akajaribu kutembea juu ya maji, ghafla mashaka yanatawala. Wanasafiri, wanatoka, wanaenda ng'ambo ya pili wakiwa na mtumbwi pamoja, wanapiga kelele. Ndani yao wanajua wazi kwamba kuna kitu hakiko sawa. Lazima tumwambie Bwana tuongezee imani. Haleluya. Utakapokuwa unasoma Luka 17 mstari wa 5 utaona haya maisha tunayoishi hayajawahi kuwa rafiki. Hayajawahi kuwa rafiki. Kama yanakuwa rafiki ni kitambo, lakini maadamu Unahitaji imani sana kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu hiyo imani ndio itakayokuvusha saa ambayo unapita kwenye mazingira magumu. Kuna saa hata mke anaweza asiwe rafiki kwa kiwango unachodhani, hata mume anaweza asiwe rafiki kwa kiwango unachodhani, majirani na wengineo wanaweza wasiwe rafiki kwa kiwango unachodhani, lakini Yesu Kristo ndani ya moyo wa mtu atakuvusha salama. Bwana Yesu asifiwe. Unajua iko hivi, ukifikwa na jambo gumu, unatamani wanadamu wakukimbilie, unatamani wanadamu wakukumbatie, angalau tu usikie maneno ya faraja. Na kama hauna imani nyakati kama hizo, ni rahisi kuikana imani, ni rahisi. Wakristo wengi waliondoka kanisani walipochelewa pengine kutembelewa na wachungaji. Sisi sasa, mchungaji anitembelee. Uko kanisani kwa ajili ya mchungaji ama kwa ajili ya Kristo aliye hai? Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliye wa imani, mchungaji amekuja hajaja, utasema namjua Yesu aliye hai, nitabaki na Mungu aliye hai. Unajuaje amekamatwa? Mimi ni mchungaji. Kuna saa mgonjwa aliniita, nikashindwa kwenda kwa wakati. Na si tu kwenda kwa wakati, si kwa sababu unataka, umekamatwa na mtu mwenye shida mfano wa ya kwake na hauwezi. Ni rahisi kunani kujikuta unalalamika, mimi, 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 naenda kwa wanaojali. Hapana, aliye wa Yesu anabaki na Mungu mahali alipo kwa imani thabiti. Mungu wetu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme utendaji wetu kiimani, utendaji wa mambo yetu mengi unaamuliwa na hali ya mtu ya kiroho ndani yake. Utendaji wetu. Na ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 16, anasema na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnaye muona, na kwa kumjua, na ile imani ile iliyo kwake yeye, imani iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Nimesema utendaji wa Mungu ndani ya mtu unaamuliwa na imani iliyoko ndani ya mtu husika. Na mnasikia hiki kinachozungumzwa, imani iliyoko ndani ya huyu mhusika ndio imeamua uzima wake, uhai wake, afya yake. Inaweza kuomba hapa lakini ukatoka mgonjwa na ugonjwa wako kama huku ndani hujaruhusu imani ifanye kazi. Ndio maana Yesu mara kwa mara aliuliza, unaamini? Anasema ndio naamini. Pokea kwa kiwango unachoamini. Na imani yoyote, mtu wa imani, majaribu ni jambo la kawaida. Haleluya, haleluya. Jaribu kwa mtu wa imani ni jambo la kawaida, jambo la kawaida. Saa nyingine Mungu anaweza akaruhusu jambo kwa sababu anataka apime kiwango cha imani yako. Anaruhusu tu. Si kwamba akupende, anakupenda tena, anakupenda upeo, lakini anaruhusu tu, anakujaribu. Labda nikwambie hivi, utakapokuwa umepata muda, jifunze kidogo juu ya sifa ya ndege tai. Tai ni ndege mwenye sifa ya ajabu, hafanani na ndege wengine. Kwanza wanasema ana uwezo wa kuona mara 7 ya binadamu anavyoona. Lakini tai anaenda mbali kwa kiwango ambacho kunguru na shomoro hawawezi kufika. Kwa hiyo akichokozwa ardhini anaenda masafa ya mbali, na kule masafa ya mbali ndege wengine watakosa pumzi, watarudi chini. Maana yake nini? Saa nyingine kwenye maisha ya imani umechokozwa duniani, nenda masafa ya mbali.
Kiota mahali rahisi na kwa urahisi. Kiota chake ukijenga kwa miba na kisha uanza kukizungushia vitu ambavyo vinaweza kusaidia mayai kutunzwa na baadaye watoto wanapoanguliwa wakaendelea hivyo. Sasa shughuli huwa inakuja anapotaka awafundishe kupaa, huwa anatoa jani moja moja, au kama ni manyoya anatoa. Akitoa, wale makinda wanachomwa na miba iliyoko kwenye kile kiota. Kwa hiyo kiota kinakuwa si rafiki. Huyu ni mama tai, anawaondolea watoto manyoya ambayo ni rafiki, manyoya yanayoweza kuwa msaada. Ungeweza kufikiri labda hawapendi, lakini anataka wavuke waende hatua nyingine moja baadaye, si kwamba hawapendi. Kwa hiyo kadiri ambavyo wanajaribu kutaka, baadaye wanajikuta wanatoka na kujifunza kupaa, na mama yao anaangalia. Na hivi ndivyo Mungu anavyotutazama sasa tunapopitia majaribu na changamoto, hatuachi. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Anachotaka ni kuithibitisha imani iliyo hai ndani yetu. Wale watoto wanaporuka ama kanaporuka, mama yao anakuwa standby. Akiona kuna kushindwa, tai anatokea mbele, anakuwa msaada kwa wanaye. Na ndivyo alivyo Mungu wetu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofikwa na mambo magumu, usiikane imani. Ishi kama mtu wa imani. Nimetoka kusema habari za Dr. Martin Luther. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kwake. Wale wasomaji wa historia ya mambo ya usui wa matengenezo ya kanisa, kanisa la kiinjili lilivyo leo ni matokeo ya watu jasiri ambao walisimama kwa imani, kwa utetezi halali, wakisema hili hapana, hili hapana. Tofauti na leo. Leo mtu akikwambia hapana sahihi, msubiri kidogo, maana kuna mahali atasema ndio kwa jambo ambalo amesema hapana jana, na kuna mahali atasema ndio kwa jambo ambalo amesema hapana jana. Wanadamu wana sura mbili. Unahitaji nguvu kubwa sana kukaa na mtu na kumwelewa. Mungu wetu asifiwe, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo limenifurahisha kwa tai kwa mfano huu, maana kumbuka na kuzungumzia tu jaribu la mtu wa imani, kwa sababu tunazungumziwa juu ya mwenye haki kuishi kwa imani, na hauwezi kuzungumza imani bila kugusa kidogo juu ya majaribu. Huyu tai, wakati wa mvua nyingi, wakati wa upepo wenye dhoruba, wakati ambao ndege wengine wanapoteza ujasiri na kutafuta mapango ya kujificha, ndege tai hutoka katika na ndani ya huo upepo mkali huachia mbawa zake na kwenda masafa anayotaka. Anatumia dhoruba kujinufaisha, kwa sababu dhoruba kwake ni mtaji. Anatumia upepo na nguvu mbalimbali. Wakati mandege mengine yamejificha chini ya viota, yeye anasema hii ndio fursa. Natamani watu wa imani saa ya dhoruba waone ndio fursa ya kusema ndio kwa Bwana. Wasiyumbishwe na upepo, waseme Yesu ni Mwokozi katikati ya dhoruba. Wakati wengine wamejificha mithili ya makinda, mithili ya kunguru na wengineo, wao wanatoka kwa ujasiri, wanasema yuko Mungu aliye hai. Amina, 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 amina. Hali yako ikoje? Saa nyingine umekimbia majaribu, umekuwa mganga wa kienyeji asiye rasmi kwa sababu ya mateso yaliyokupata. Sisi ndio maana wengine wanachanjwa chale na wako ndani ya ibada, wengine wanavaa hirizi na wako ndani ya ibada, wameikana imani.
Imani haiji tu, kila kitu kina chanzo chake. Na kwenye Warumi ile sura ya 17 Biblia inasema, ile sura ya 10 mstari wa 17 Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia. Chanzo cha imani ni kusikia. Na huku kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndio maana ukiwa mtu wa imani usiruhusu ili sikio lisikie kila kitu. Kuna vitu vingine kwa ajili ya usalama wa nafsi yako, roho yako, usiviruhusu. Usiruhusu fitina kwa ajili ya kuponya moyo. Usiruhusu majungu kwa ajili ya kuponya nafsi yako. Usiruhusu hila kwa ajili ya kuponya maisha yako binafsi. Chanzo cha imani ni kusikia. Unasikia nini? Unaamini nini? Rumi 10:17. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unataka ongezeko la imani? Njoo kanisani, kaa kwenye maombi, jifunze neno la Mungu, fuatilia maisha ya imani, utakuwa tu. Mungu ni mwema. Nimalize kwa kusema hivi, imani ya mtu huku duniani ndio mtaji wake. Imani, unaweza ukawa na kila kitu, kila kitu. Imani ikikosekana, imani ikikosekana, mambo mengi mageni yaweza kuzaliwa. Unahitaji imani kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana Habakuki anaeleza, anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Na Biblia inasema vizuri, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Unahitaji imani kuliko kitu kingine chochote juu ya uso wa nchi. Imani adui yake mkubwa ni mashaka. Adui mkubwa wa imani ni mashaka. Adui mkubwa wa imani ni dhambi. Adui mkubwa wa imani ya mtu. Hata kama wengine wangeona visivyofaa, lakini wewe ona kama Bwana atakavyouona. Imani, imani. Amen. Amen. Hata kama wengine wangekutabiria mabaya, wewe sema najua Yesu ni mwema kwangu. Haleluya. Yageuze mabaya kwa jicho la imani, ukisema bado Mungu anaishi na kutawala, bado Mungu ni mtendaji, ni mfanyaji. Yageuze yanayoonekana mabaya kuwa mema, maadamu yanampa Mungu heshima yake. Wakisema huwezi, sema naweza kwa jina la Yesu. Wakikutabiria mabaya, tabiri mema, maana uhai wa mtu uko kwenye uzima wa yale ayasemayo.
Ni kwa habari ya watoto, ikiwa ni kwa habari ya mume, ikiwa ni kwa habari ya maisha, mwambie Mungu yale unayotamani yatokee. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya kanisa lako, e Mungu uliye hai.
Kwa damu ya Yesu.